Maana wanafunzi walimuuliza Bwana Yesu wakasema hivi, ni nini dalili ya kuja kwako, na ni lini siku ambayo utakuja kulichukua kanisa lako, kuwachukua watu wako? Yesu Kristo akasema hiyo siku hakuna anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua, wala malaika wala nani, ila ipo kwenye moyo wa nani? Wa Baba peke yake. Lakini mtaziona dalili kujua kwamba hizo siku zimefanyaje? Zimekaribia. Nadhani sote tunaifahamu Mathayo 24. Kuna haja nirudi pale tukasome? Dalili za siku za mwisho mojawapo ni nini? Ni
Nayo ni nini dalili ya kuwa kwako?
soma vizuri mwanangu, dalili ya kufanya nini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, yani nyakati za mwisho.
na ya mwisho wa dunia?
Bwana asifiwe. Tuendelee pale. Anasema wengi watakuja kwa jina la nani? La Mungu. Yaani wengi watasema mimi nami ni wa Mungu, mimi nami ni wa Bwana, na mimi ni Bwana asifiwe. Bwana asifiwe isikuhangaishe. Naongea na mtu mahali hapa. Hiyo ni dalili. Maana utaweza tukatambua kwamba hapa sasa neno la Mungu linatimia, kwa sababu utamkuta anayesema Bwana asifiwe, mambo aliyo nayo ni nini? Ni tofauti kabisa, hayaendani na kitu kinaitwa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ina kanuni zake. Bwana asifiwe ina namna yake. Mtu anayetoa Bwana asifiwe kutoka ndani ya roho yake, matendo yake nayo yatamshuhudia kwamba huyu ni Bwana asifiwe. Lakini leo hii kila mtu anasema Bwana asifiwe, ili hali analewa, lakini anakwambia Bwana asifiwe. Tena wamepitiliza zaidi, wamekaa kwenye vikao vyao, vijiwe vyao vya kulewa, lakini bado anasema, wanaitana kabisa, mtumishi, mtumishi wa Mungu, huku anagonga cheers na bia katika kile glasi. Lakini hamjawasikia hao, hamjawaona hao. Yesu alisema mtakapoyaona hayo, kwa sababu kule nyuma mimi nakumbuka wakati naanza kuupata wokovu, nakumbuka kwanza ukisema umeokoka, dunia yote inakuwa imechanganyikiwa. Wale watu wanaokujua, ndugu wa mama yako na baba yako, wote wanakuja juu. Hakuna mtu alikuwa anakubaliana na kitu kinaitwa wewe umeokoka, ni Bwana asifiwe. Lakini mambo yale yameenda kidogo kidogo. Leo hii ana nyumba mbili, ana nyumba ndogo ziko tano, lakini akiambia tu mtumishi, yaani mtu anajisikia nini? Amani. Lakini enzi hizo sisi tunaupata wokovu, unaposema umeokoka, umetangaza vita, umeleta balaa, hakuna anayeweza kukusikiliza, hakuna anayeweza kukuelewa. Lakini leo hii kila mtu anajivuna na kusema na mimi nimeokoka, na mimi nimeokoka, watu wote wameokoka. Hapo Yesu alisema muwe makini, hizo ni nyakati, ni dalili za ujio wangu. Maanake wote wengi wanakuja kwa jina langu, wanajifanya kuwa ni watumishi, kuwa ni watakatifu, kuwa ni wateule, kuwa ni wapendwa. Mkiona watu wa namna hiyo wamekuwa wengi, na kweli nyakati hizi tumekuwa nini? Dunia, yani watu wanaosema Bwana asifiwe ni wengi, lakini wa kweli ni wa kumulika na tochi namna hii, yaani unamulika na tochi namna hii, hawaonekani sana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia endelea kusoma pale, wakisema mimi ni Kristo.
Wakisema, mimi ni Kristo.
Tetesi ya vita, vita leo hii dunia yote, dunia yote, hakuna mahali watu wanakaa kwa amani. Lili, endelea.
Angalieni msitishwe,
Msitishwe.
maana hayo hayana budi kutukia,
Hayo hayana budi kutukia,
lakini ule mwisho bado.
ule mwisho bado. Hizo ni dalili za nyakati, unaonyeshwa kwamba nyakati, lakini kuja kwake mwenyewe bado. Lakini sasa tujue maana dalili ya mvua wanaposema ni mawingu, maana unapoliona wingu mvua haijanyesha, lakini inakaribia, si ndio maana ya dalili eh? Mvua haijanyesha lakini endelea.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Kwa maana
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
kutakuwa na njaa, matetemeko,
Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote.
Ukiokoka kweli kweli lazima uchukiwe. Wewe ukiona umeokoka bado unapendwa sana na watu ambao hawana Mungu, jiulize mara mbili mbili kama umeokoka kweli kweli, kwa sababu wokovu wa Kristo mara nyingi haueleweki, haueleweki. Yaani unapokuwa umeokoka kabisa, mambo ya Mungu, mambo ya rohoni, katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 anasema mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Mwanadamu yoyote mwenye tabia ya asili, mambo haya anaona ni upuuzi, na ndio maana lazima uchukiwe kama kweli umeokoka. Maana utaanza kuomba, utasema rika rabababa shekerelelebeseke, nani anaelewa hicho kitu? Unaonekana kabisa wewe hauko sawa. Kwa lazima tu wakuone kwamba zimefyatuka, wewe hapana, hauko sawa. Kwa hiyo anasema mtachukiwa. Lakini ukiona kwamba umeokoka alafu na watu ambao wengine ni wasanii, wote mko pamoja, wanasema tuko pamoja, hawana chuki na wewe, lazima ujiulize mara mbili mbili, ujue kwamba wokovu wako hapo ni vuguvugu. Lakini kama una misimamo kama ya Mama Mburuma, lazima uchukiwe tu, lazima uchukiwe kwa sababu hutaeleweka. Unapofanya mambo ya msingi hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo mambo yanatambulikana kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Hayawezi kuonekana katika namna ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Hizo ni dalili. Endelea kidogo, ziko nyingi, labda tuishie hapo, nirudi kwenye mada ambayo nataka tuijadili ama tuitafakari jioni ya leo. Nilitaka tu upate kujua. Kuna wengine nilipowaambia Mathayo 24 walikuwa hawaelewi ni kitu gani kinazungumzwa hapo. Mathayo 24 imeongelea dalili zote, mambo yote ambayo Kristo alikwisha kuyanena, namna ambavyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika namna hiyo hiyo, shetani ambaye yeye hapa duniani hana shughuli nyingine, hana jambo lingine. Hivi mnaelewa shetani hana kazi yoyote nyingine ila ni moja tu. Naijua ana kazi gani? Pigeni makofi mtu wa Mungu. Ingawa ameongea kwa mashaka, but it is true. Hebu ongea sasa kwa kujiamini. Ana kazi gani Ibilisi?
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kazi ya Ibilisi duniani ni kudanganya wengi ili waende kuzimu, kwa sababu yeye hana msamaha tena mbinguni.
Hana msamaha. Kuna mada, kuna kitu hapa nataka ukipate jioni ya leo. Ukishakielewa hautatembea kiasara kwenye hii ardhi Mungu aliyokupa. Hautaishi ili mradi kuishi, kwa sababu kuna watu tunaishi ili mradi kuishi, hatuelewi. Lakini shetani anaijua vizuri kazi yake, anajua jambo lake vizuri mno, tena yuko makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine anasema shetani ni kama nani? Ni kama simba ungurumaye akitafuta nini? Si useme ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu apate kummeza, kwa sababu kwanza anajua ana wakati nini? Mchache sana. Yaani Ibilisi yuko makini kweli kweli, kwa sababu anajua muda alio nao wa kufanya hiyo kazi ya kudanganya ni nini? Ni mchache. Mwangalie jirani yako, mwambie upo hapo. Shetani anajua muda wake ni nini? Lakini na wewe na mimi, si kwamba Kristo hajatuonya. Kristo amezungumza, anasema imewapasa kufanya kazi maadamu ni nini? Ni mchana. Na hilo nalo hamlijui. Hivi ni Yohana 9:23 pale, hebu angalia. Imewapasa kufanya kazi zake maadamu ni mchana, halafu usiku waja asipoweza mtu kufanya nini? Kazi. Ninazungumzia hatari ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kabisa muda alio nao ni mchache. Umeliona ile andiko 9:23 inasemaje?
Yohana sura 9 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Aya, hebu nisomee hapo.
Imetupasa kuzifanya kazi zake.
Imetupasa kuzifanya kazi zake
yeye aliyenipeleka.
Yeye aliyenipeleka Maadamu ni mchana.
maadamu ni mchana.
Usiku waja.
Anaposema maadamu ni mchana, maana yake muda tulio nao si rafiki, muda wetu ni mchache, na shetani naye anajua, naye anafahamu muda alionao ni nini, ni mchache. Sasa shetani kwa sababu anajua, nitakuonyesha mambo anayoyafanya ya hatari katika nyakati hizi pasipo mwana wa Mungu kujua. Na kama utaendelea kuwa katika hiyo hali, ipo hatari. Ndio maana nimelipa somo langu hatari ya nyakati za mwisho. Shetani anajua muda alionao ni nini, ni mchache. Siku zote unapokuwa na jambo la kufanya, kama limefungwa ndani ya muda, muda unapokuwa umesogea. Kwa mfano, unataka kusafiri na treni ya mwendo kasi, nitoe mfano huu mwepesi. Unataka kusafiri na treni ya mwendo kasi, unapokuwa labda umebakiza dakika 20 na pale unajua mwendo kasi hasubiri mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiondoka nauli hairudi, wala hakuna kubadilisha ruti kusema nitaingia ya saa 10, hakuna. Ili hali unalijua jambo hilo, lazima ndani ya moyo wa mtu utapambana kadiri utakavyoweza, utakimbizana kadiri utakavyoweza, ili mradi huo muda uweze kupambana nao, uweze kufanikisha ulifanye jambo lile, uweze kuwahi chombo kile, uweze kusafiri. Haleluya! Vivyo hivyo unapokuwa na umakini kwa habari ya tiketi yako ya SGR kwamba nikiacha hela hairudi, si kuna namna akili yenyewe inakwambia hela hiyo hairudi, na wewe kupoteza hela uwezi. Sasa Yesu Kristo anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Kwa sababu gani? Hebu malizia kipande cha pili. Usiku unakuja, mwambie jirani yako usiku unakuja. Haya mambo tusipoyaelewa tutafikiri kwamba hii dunia tupo tu. Ukitaka kujua usiku unakuja, kumbuka toka umekuja kwenye hii dunia umeshasherekea birthday ngapi? Kumbuka pia kila unaposherekea kuzaliwa ujue tayari usiku wako unafanya nini? Unasogea. Umewahi kuwaza hilo? Au unafurahia keki tu? Eh? Happy birthday. Usiku unakuja. Achana na usiku wa namna hiyo sasa, wakuja kwa namna ambavyo unabadilika kulingana na umri wako, lakini kuna usiku wenyewe ambao Kristo alikuwa ameumaanisha unakuja, kwa sababu muda tulio nao si mwingi, hatuna muda mwingi. Laiti wanadamu tungelijua hilo, tungekaa sawasawa na kutembea sawasawa katika njia zetu, ili tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kufanya kazi ya Mungu, tuweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka wewe na mimi uwe makini katika nyakati hizo. Uwe makini kwa sababu shetani hapotezi hata nukta moja. Wapendwa, kama kuna kiumbe kipo makini na muda na timing ni Ibilisi, kwa sababu anajua. Kumbuka wakati anaenda kufanya timing kwa pale bustanini Eden, alitime, alijua kabisa saizi hapa Adamu hayupo, hapo hapo naye akatime hapo hapo akafanya lake jambo ambalo lilileta uharibifu duniani kote. Shetani hafanyi ajizi. Shetani haigizi kama wewe unavyoigiza. Mara ujifanye uko wa kiroho, mara ujifanye uko wa kimwili, mara ujifanye kama vile una heshima, kumbe huna heshima. Shetani haigizi. Shetani amejipanga na ameyapanga majeshi yake sawa sawa, na ana kazi moja tu. Hilo naomba uelewe. Shetani ana kazi ngapi? Moja tu. Anahakikisha audanganye ulimwengu nini wote. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 12 anasema yule nyoka akatupwa duniani, yule nyoka anayeudanganya ulimwengu, audanganyaye ulimwengu wote. Ana kazi moja tu, kuudanganya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Timotheo wa pili sura ya 3. Twende taratibu, nataka nikusaidie kitu. Tumeona kwamba bila kupinga, sisi hapa wanadamu tuliopo leo katika dunia hii Ishi ni nyakati za nini? Hicho ndio ninachotaka ukielewe. Lakini pia cha pili ninachotaka ukielewe, uelewe katika nyakati hizi sasa.